Ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii linalomuhusu mwanadada Tanasha Donna ya kwamba hivi tu karibuni ataenda kujipatia mtoto wa kiume. Tunazungumzia ifikapo mwezi wa 9, tunaweza tukategemea siku yoyote mwanadada Tanasha akaweza kutuletea jembe, tukimaanisha mtoto wa kiume pia, na atakuwa katika listi ya watoto wengine wawili wa kiume ambao anao mwanakaka Diamond Platnumz. Tunamzungumzia Nillan na Daylan. Juu ya hii story hapa, mwanadada Zari hajazungumza kitu chochote, lakini kama tunavyomfahamu huwa achelewi wala huwa akawii sana, anaweza akatupia lolote tu na kuzungumza. Sasa sijui unaonaje kuhusu ili hapa ambalo na kusogezea mezani eh? Ni story ambayo iko hot sana ambapo unaambiwa kwamba siku zote bana, ukiona mwenzako anataka kitu alafu amechungulia uvunguni, basi naona unatakiwa na wewe uiname huko huko ukifate hicho kitu ambacho mwenzako naye amekifata huko uvunguni, kwa sababu ukitaka cha uvunguni sharti uiname, huwezi ukataka cha uvunguni alafu ukasimama. Kwa hiyo mwanadada Tanasha anatakiwa tu kuanzia sasa hivi ategemee matokeo yoyote yale ambayo yatamjia kwa wakati huu, kuanzia pati ilivyoweza kuisha siku ya jana na kuendelea. Hatujui sasa itakuwaje kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Kama tunavyofahamu, yeye aliweza kuzalishwa watoto wawili na mwanakaka Diamond Platnumz, lakini yeye haoni tabu, haoni nini, anaweza kuwalelea watoto wake fresh tu, kwa sababu pia alikuwa na watoto wengine ambao alikuwa nao na mwanaume wake ambaye aliweza kumfunga naye ndoa wakiwa huko Uganda, na mwanaume wake wa kwanza alishafariki kama tunavyofahamu, lakini bado anaendelea kumkumbuka na kumappreciate. Sasa tukizungumzia kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea sasa hivi, Tanasha Donna naye anaonekana ni mjamzito na anatarajia mtoto mwaka huu huu wa kiume aweze kumpata, na atakuwa ni kati ya watoto wa kiume wa Diamond ambao wanao, na sijui itakuwaje sana. Kama tunavyofahamu, Mobetto naye ana mtoto wa kiume wa mwanakaka Diamond Platnumz, na Zari naye ana mtoto wa kiume, na huyo wa Tanasha naye anakuwa ni watatu mtoto wa kiume wa Diamond Platnumz. Sijui itakuwaje sasa na huo mgawanyo wa urithi hapo baadaye, itakuwa mambo ni moto Zari atawakalia ama itakuwaje? Sasa kuhusiana na hilo hapo, mwanadada Zari aliweza tu kumshauri mwanadada Tanasha mengi sana, lakini vile vile kama tunavyokumbuka kipindi ambacho Mobetto ameweza kuzaa na mwanakaka Diamond Platnumz na akawa pia ni mtoto wa kiume, mambo yalikuwa hot sana katika mitandao ya kijamii, na Zarina the Boss Lady akumwacha mwanadada Mobetto hivi hivi, alihakikisha ya kuwa anatambaa naye yani sawa sawa, tunasema sambamba kuhakikisha kwamba anamnyima amani kabisa mwanadada yule kwa sababu ameingilia ndoa yake. Alafu mwanadada Zari ni mwanadada fulani hivi ambaye anajua kutetea kitu chake akiwa anakihitaji, na tuliona alitetea sana na aliongea mengi sana mpaka akasababisha yule mwanadada kuwa kidogo akafichwa, ikawa ni siri kwa sababu ilikuwa sasa imeshakuwa ni too much, lakini ndio hivyo, siku zote hamna siri ya watu wawili. Alafu kitanda kizai haramu na mtoto atupi bwana, wala afichi, maana siku yoyote tu anaweza ukaumbuka ikajulikana ya huyu ni wa kwako, maana kila kitu kinaonyesha kwamba ni wa kwako. Kuna masuala ya DNA, kuna ile tu appearance, anaweza kafanana na wewe kinoma, huku ulikuwa umemkana. Kwa hiyo ikabidi tu mwanakaka yule aweze kukubali kila kitu, na ndipo ambapo ugomvi ulianzia hapo, yeye na mwana mama Zari the Boss Lady akawa anaona kabisa huyu mbona ananichiti, simuelewelewe, anazunguka huko anazunguka kule. Ndio hivyo sasa, kipindi kile ugomvi ukawa ni mkubwa sana, watu walikuwa wanamtukana mwanadada Hamisa Mobetto, wanamwambia maneno mengi sana kwamba ni mwizi wa wanaume wa watu, maneno fulani hivi mengi. Sasa sijui kwa Tanasha itakuwaje. Je, mwanadada Zari atamwacha salama? Na kama tunavyofahamu Zari huwa akubali kupitwa na wala hataki kuonekana kama yeye yuko chini wala nini, anataka kuhakikisha kwamba watoto wake wanakaa katika amani. Sasa itakuwaje? Na siku zote huwa anamsifia sana Nillan wake akidai kwamba ndiye prince pekee kwa babake ya, lakini sasa sielewi vipi itakuwa kuhusiana na ile ambalo sasa hivi linaendelea. Je, Tanasha atakuwa na amani? Na kama tunavyofahamu Tanasha si mtu wa shari, atakosa amani kweli endapo tu ataanza kuandamwa na mwanadada yule, maana hawezi kumwacha salama. Naamini kuwa atamwakia kinomanoma. Na tukinukuu kwenye baadhi ya ukurasa wa Instagram wa mwanamama Zari the Boss Lady, aliweza kuandika maneno fulani hivi akawastaajabisha watu, akaambiwa akaandika na nukuu, usipende kukimbilia sehemu Ambayo mtu ametoka na hujawahi muuliza kwa nini ametoka hapo. Unatakiwa uhakikishe kwamba unamuuliza yule mtu ndio unaweza kukimbilia sehemu ambayo yeye ametoka. Cha muhimu tu ni kujiheshimu mwenyewe na kujithamini wewe kama mtoto wa kike. Usipe sana kufurahia makombo. Aliandika maneno fulani hivi kama hayo ambayo kila mtu alikuwa anashangazwa ni kwa nini aliandika. Na hayo maneno aliweza kuandika kipindi kile tu ambapo ndo zimeanza stories za chini ya carpet kwamba Diamond Platnumz ana mpya, na ndo sasa ikaja kuwa ni real kabisa kwamba ndio ni kweli ana mpenzi mpya na ni mwanadada Tanasha Donna, na ndipo ambapo mwanadada Zari alifunguka na kuandika vile kwa sababu aliona kama yule mwanadada Tanasha Donna anaingia sehemu ambayo haijui na hajafanya uchunguzi wowote, kwani kuna nini? Mbona wanawake wawili wameingia na wameondoka? Kama tunavyofahamu Wemasepetu ameshatembea na mwanakaka Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, na pia wakaondoka vile vile wakaachana. Kwa nini asijiulize hayo yote? Alafu yeye anang'ania tena kukaa pale sehemu ambayo zake waliweza kuondoka na kupaacha. Kwani kuna mwanamke ambaye hapendi pesa? Hapana, yamkini ipo kitu, kuna siri ambayo yeye bado hajaifahamu na ni vema angeifahamu. Ndio ushauri ambao mwanadada Zari aliweza kumtolea, na pia alivyoona vile wanavyofanya na kuona kwamba wanajiandaa kwa ajili ya hii party ambayo ndio ilifanyika 707, mwanadada pia Zarina akaweza kufunguka na kumshauri mengi mwanadada Tanasha, lakini ikaonekana kama sikio la kufa alisikii dawa, na ndo hivyo ambavyo akaamua yeye kufanya vile ambavyo anaamini kwamba anatakiwa kufanya. Alafu pia si mwanamke fulani viwa maneno, Tanasha ni mtu fulani ambaye yuko cool, anaishi maisha yake kizunguzungu sana, ndio maana hata watu wanazidi kumsifia na kumkubali wakisema kwamba Diamond akikaa na mwanamke huyu basi atakuwa ametisha kinoma noma. Ndio hivyo sasa. Na story ambayo sasa hivi ina make headline sana ni kuhusiana na mwanadada Zari. Wewe unafikiria atafanya nini? Na kama sasa hivi tunavyoona ametulia, si ametulia kwa sababu hana la kuongea, hapana. Ametulia kwa sababu anacho cha kuongea. Na kama tunajua kitimtim kiliamka sana katika siku fulani hivi za nyuma hapo, tukifanya throwback ya kwamba Diamond Platnumz hahudumii watoto, akawa na ugomvi na wanawake wake, tunamzungumzia Mobeto na Zari the Boss Lady, lakini baadaye akaja kuumaliza tu vizuri. Sasa itakuwaje na hivyo ambavyo ameongeza mwanamke wa tatu na mtoto wa nne, mwanamke wa tatu na mtoto wa nne, itakuwaje? Ataweza kuwahudumia wote? Ndio, pesa zipo na nyuma pia zilikuwepo, lakini wanawake walikuwa wanalalamika kwamba watoto wale hawapati huduma. Je, itakuwaje sasa hivi kwa huyu ambaye ameongezeka wanne na mwanamke wa tatu? Je, ataweza kuwahudumia ama ndio itakuwa vile tena ugomvi utazidi kuongezeka na Diamond Platnumz pia atazidi kuvumisha sifa zake ambazo watu huwa wanafahamu sana katika nchi ile ambayo ametoka mwanadada Tanasha Donna? Hatujui. Ndio hivyo sasa, ushemeji wa kati ya nchi ya Tanzania na Kenya umetimia kabisa, kwa sababu tayari Diamond ashakuwa ni mzazi na ni baba wa wale watoto na itabaki kuwa hivyo, na Zarina naye ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, na Tanasha vile vile sasa hivi ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, na tukimzungumzia pia mwanadada Hamisa Mobeto mzazi mwenzie na mwanakaka Diamond Platnumz. Sasa itakuwaje? Unahisi hasa nini kitatokea baadaye? Hiyo purukushani Diamond Platnumz ataiweza? Na dada Tanasha pia ataweza hizo purukushani za wanawake wenzake ambao wameweza kuzaa na mwanaume mmoja? Tunamzungumzia mwanakaka Diamond Platnumz. Funguka tu useme pia, udrop comment yako kuhusu ile ambalo nimekuletea mezani. Unahisi hizo purukushani Tanasha ataziweza? Zari yeye ni Concord, amezoea, alikuwa anamwamshia Hamisa. Alafu tukiangalia na mafans wa Zari ni wengi sana na wanampenda mwanadada yule na wanatamani hata leo kesho na kesho kutwa warudiane na Diamond Platnumz, kwa sababu mahusiano ya Zari na Diamond Platnumz yalipendwa na watu wengi, hata baadhi ya marafiki wa karibu wa Diamond Platnumz wanapenda mahusiano yao, ila ndio hivyo tena ambavyo ilikuwa. Na kama tunavyofahamu kipindi fulani vicha nyuma Diamond Platnumz na Babu Tale waliweza kufunga kabisa safari kwenda South, kwenda kupiga goti, kushuka chini na kuomba msamaha kwa mwanadada yule Zari, lakini mwanadada yule alikataa kabisa, akamtupia nje, maana aliona kama ni kupotezewa muda, alafu hapendi kabisa kuchezewa chezewa, yeye anajiheshimu. Sasa itakuwaje hapa? Naamini atakiwakisha kinoma noma, kama tunavyofahamu huwa achelewi kujibu mashambulizi, alafu ni mwanamke fulani pia anao jeuri ya pesa pia, na yeye ajali chochote na anaweza kuwahudumia watoto wake. Je, kwa Tanasha ataweza? Itakuwa hivyo siku tu akakikorofisha moto utawaka na itakuwaje? Drop comment yako uzungumzie lolote. Hiyo show unaionaje wewe? Itakuwa kali eh? Hatuelewi, mambo yanazidi kuwa moto sana.
Hii ni Bongo Touch ambayo inakusogezea mastori yote ambayo yana make headline sana katika mitandao ya kijamii. Just call me Ania na alafu endelea kustick na kukaa na Bongo kwa sababu hapa ndipo ambapo unapata mastori moto moto na mastori kabambe sana. Cha muhimu tu endelea kutouch na Bongo, usiondoke. Chao.